Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Miaka mitatu bila mvua yasababisha watu 800,000 kukosa chakula nchini Madagascar. Ndege 20 za kamatwa nchini Ethiopia kwa kuruka katika anga ya nchi hiyo bila kibali. Mexico yaajiri wanawake zaidi katika idara za serikali katika kupambana na ufisadi uliokithiri. Katika michezo usiku huu, mkongwe atundika njumu. Nahodha wa zamani wa Liverpool na England aamua kustaafu kucheza soka baada ya miaka 19. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Umoja wa Mataifa umetaja kiangazi kilichoikumba nchi ya Madagascar kama janga kubwa. Ni mwaka wa tatu sasa tangu maeneo kusini mwa nchi hiyo kupata mvua. Mimea imenyauka na watu takriban 850,000 hawana chakula. Maghala yamebaki matupu na watu wamelazimika kuuza mifugo iliyosalia pamoja na mali zao ili kujinusuru. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Ardhi yake haijapata hata tone la mvua kwa miaka mitatu sasa. Tema mwenye umri wa miaka 49 alikuwa akilima viazi vitamu hapa, lakini mwaka huu hajapata mazao yoyote. Yeye na mumewe sasa wanang'ang'ana kuwalisha wanawe 10. Wengi katika kijiji chao wanalazimika kula matunda ya dungusi. Hapa ni Sampona, mashariki mwa Madagascar, eneo lililoathirika na miaka kadhaa ya kiangazi.
Naho mangalaky he zahay agnaty lera raike,
Imekuwa vigumu hata kupata matunda hayo.
tsy ampy roe veta ty paliavy menaky tamenay satria tsy masaky raha fa le sahiragna zahay ty mijilo azy ty ahatreava'ay azy.
Tunatafuta kwa muda wa saa 2, tunapata kidogo tu sana. Sasa inachukua karibu muda wa saa 4 kupata matunda ya kutosha.
Ia va tokony ho efa-dera efa-dera ao zahay tokony efa-dera ao fa izany.
Matumbo yetu sasa yamezoea, hatuna namna nyingine.
Saa 3 kutoka hapa ni Analapatsi. Kama vijiji vingine, mamia ya watu wanakusanyika hapa kupata mgao wao wa chakula cha msaada. Kulingana na Umoja wa Mataifa, asilimia 20 ya watu walioathirika na kiangazi sasa wanakabiliwa na njaa.
Cette année, c'est pire parce qu'il y a le phénomène d'El Nino, le fameux El Nino.
Hakuna maji tunakoishi, inatuchukua saa 2 kufika, na mara nyingi tunapata hakuna.
Et c'est pour ça que c'est pire, c'est un phénomène cyclique qui se répète pendant
Kujaza mitungi yetu ni kibarua. Tuliyoyateka sasa yatakimu mahitaji ya siku 2 tu.
Huku mamia katika eneo hili wakilala njaa, gharama ya chakula na maji imeongezeka. Wanalazimika kutembea kwa saa nyingi kutafuta maji. Wengi wanasafiri usiku ili kufika hapa asubuhi, wengi wakiwa ni watoto.
Mambo yamezidi sasa kwa sababu ya El Nino. Matatizo yanayoambatana na hali ya anga kama vile kiangazi yanatarajiwa kuzidi.
Kwa kawaida msimu wa kiangazi hufika tamati wakati huu mwakani. Wadau hawana hakika kuwa mvua kidogo iliyonyesha itatosha kwa mimea kutoa mazao. Kwa Tema na wengine kama yeye, huenda ukawa mwaka mwingine bila mazao na hivyo njaa. Esther Kahumbi, BBC.
Unaweza kupata maelezo kuhusu taarifa hiyo kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Taarifa ya ukame kusini mwa bara la Afrika. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Bunge la Muungano wa Ulaya limepiga kura kupendekeza kusimamishwa kwa mazungumzo baina ya umoja huo na Uturuki na kutokana na kile ilichokiita tabia isiyoendana juu ya jinsi Uturuki ilivyokabiliana na jaribio la mapinduzi mwezi Julai. Serikali ya Uturuki iliwakamata watu wengi sana, pia kufunga vyombo vya habari na kuvamia wapinzani wa kisiasa. Donald Trump ametoa ujumbe wa shukrani kwa Wamarekani kwa kusema anaomba Marekani iondokane na mgawanyiko na badala yake isonge mbele na kuwa nchi moja. Baraza lake la mawaziri limeanza kupata sura kwa uteuzi wa mawaziri kutoka nyanja tofauti tofauti na mtazamo wa wazungu wanaume pekee. Hata hivyo, nafasi kadhaa muhimu bado hazijapata mawaziri. Afisa mmoja wa ngazi ya juu wa Umoja wa Mataifa amelishutumu jeshi la Myanmar kwa kufanya mauaji dhidi ya jamii ndogo ya Rohingya.
John McKissick ambaye anawakilisha shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wakimbizi katika nchi jirani ya Bangladesh amesema jamii ya Rohingya imekuwa ikishambuliwa na kufukuzwa kwa nguvu kutoka Myanmar. Takriban ndege ndogo 20 zimezuiliwa nchini Ethiopia kwa kutumia anga ya nchi hiyo kinyume cha sheria. Mamlaka ya anga nchini Ethiopia inasema ndege hizo zilizokuwa na watu 60 ziliruka kutoka Sudan na kutua katika mji wa Gambela ulioko kusini magharibi mwa Ethiopia. Marubani wake walishiriki katika mashindano ya ndege yaitwayo Vintage Air Rally yanayohusisha kurusha ndege zilizoundwa kabla ya mwaka 1949 kati ya kisiwa cha Crete na mji wa Cape Town, Afrika Kusini. Kati ya marubani wanaoshikiliwa na Ethiopia ni raia wa Marekani akiwemo pia rubani Mwingereza Maurice Kirk. Emmanuel Igunza ana maelezo zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya huduma za ndege hapa nchini Ethiopia amekuwa akielezea mengi zaidi kuhusu wale ambao wanachunguzwa, na amesema kwamba ndege hizi zilikuwa zikitoka nchi ya Sudan na zikalazimishwa kutua hapa katika nchi ya Ethiopia katika uwanja wa ndege wa Gambela ulioko kusini magharibi. Na anasema kwamba ndege hizi marubani walikuwa wameomba ruhusa ya kutua katika uwanja huo, lakini ruhusa hiyo ilinyimwa kwa kwani haikuwa imetekelezwa ipasavyo.
Their request was not proper, it was not clear, the mission was not clear. So just we are communicating through telephone.
Maombi hayakuletwa kwa usahihi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo tunawasiliana kwa njia ya simu na safari yao kwa ujumla haikuwa inaeleweka. Hawakufuata utaratibu wa Ethiopia kuhusu masuala ya anga. Tunaruhusu ndege hasa za kimataifa ambazo hazijapangiwa kuja moja kwa moja Ethiopia kutua Addis Ababa, kisha zinaweza kuendelea na safari zake.
Flights, especially international flights which are not scheduled directly to fly to Addis Ababa, and then they can continue to the next destination in Ethiopia.
Hadi kufikia sasa majina kamili, idadi na uraia wa wale ambao wanaendelea kuhojiwa haijabainika, na halmashauri inasema kwamba imewatuma wachunguzi katika uwanja huo wa ndege kujaribu kufafanua mengi zaidi kuhusu ni wapi marubani hao walikuwa wakielekea na ni kwa nini hawakuweza kutekeleza ile jukumu kubwa la kuwasilisha au kuwafahamisha wakuu hapa katika mji mkuu wa Addis Ababa kabla ya kuendelea na safari yao. Na anasema uchunguzi utapokamilika basi tutaweza kujua mengi.
Emmanuel Igunza huyo kutoka Addis. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu siku huu. Umoja wa Mataifa umesema ukame ulioikumba nchi ya Madagascar ni janga kubwa. Ni mwaka wa tatu sasa tangu maeneo ya kusini mwa nchi hiyo kupata mvua. Takriban ndege ndogo 20 zimezuiliwa nchini Ethiopia kwa kutumia anga ya nchi hiyo kinyume cha sheria. Mamlaka ya anga nchini Ethiopia inasema ndege hizo zilikuwa na watu 60, zilikuwa zikiruka kutoka Sudan na kutua katika mji wa Gambela kusini magharibi mwa Ethiopia. Naam, sasa tuangazie mafanikio ya wanawake katika mfululizo wa makala zetu. Ufisadi ni tatizo kubwa sana nchini Mexico na huigharimu nchi hiyo mabilioni ya dola kila mwaka na kuiharibia sifa vilevile. Maafisa wa serikali wamekuwa wakitafuta mbinu za kupambana na suala hilo, na katika jimbo la Mexico ambalo ndio lenye tatizo kubwa zaidi la rushwa nchini humo, wanaamini suluhu ni kuwaajiri wanawake wengi zaidi. Je, hatua hii imefanikiwa? Mariam Dodo Abdallah ana maelezo zaidi.
Nikishika zamu nikiwa na Judith na Rosa, ni kati ya wanawake 400 wengine ambao ni maafisa wa polisi wa usafiri katika jimbo la Mexico. Miaka 5 iliyopita, maafisa wa serikali waliofuta kazi wanaume wote katika idara na kuamua kwamba ni wanawake tu waliofaa kufanya kazi hii.
Sin duda ha habido
Madereva ni wachokozi na hawafurahishwi na mwanamke kuwatoza faini. Wamezoea wao ndio wenye nguvu na uwezo, lakini yote haya ni maarifa maishani na yametufunza kubadilisha mwelekeo na kuwa na nguvu, kwani wanawake walifikiriwa ni wadhaifu zaidi.
Mvunja sheria wa kwanza ametambuliwa. Rosa ndiye mwenye jukumu la kumtoza faini dereva huyu wa teksi kwa kukosa kufunga mkanda. Sio siku njema kwake, lakini inaelekea halalamiki sana.
Mambo yameimarika, kwani mwanamume kwa mwanamume ni rahisi kuwa na ufisadi. Wanavyokuhudumia wanawake ni tofauti.
Tukirudi kituoni, ni timu ya wanawake tu.
Kwa kila malalamiko 100 ya ufisadi ambayo yalikuwa yakijitokeza, sasa wanaeleza ni mara moja au mbili hayo hujitokeza.
Se viene dando de que
Utafiti ulionyesha kwamba wanawake wanawajibika zaidi na wanaelewa zaidi matokeo ya yale yatakayofanyika ikiwa watafanya jambo baya.
Cursos de
Lakini sio wote walioshawishika. Kuna wataalamu wanaowaza ikiwa ni kweli wanawake hawamo katika ufisadi.
Kinachomfanya afisa wa polisi kuwa fisadi ni hali ambayo humlazimisha kuwa fisadi. Hamna vikwazo. Kuna utamaduni wa ufisadi Mexico. Ikiwa hatutazungumzia masuala ya chanzo kinachosababisha ufisadi, nadhani baada ya muda mrefu hatutaweza kusema kwa jumla wanawake ni fisadi wakilinganishwa na walivyo hivi sasa.
Kuendelea na zamu tena, hali tofauti kabisa sasa. Mtu mmoja amejeruhiwa kwa gari ambalo halikusimama. Hamna shaka yoyote kwamba Rosa, mama mwenye watoto wawili, anatumia maarifa yake ya hali ya kujali. Ya Mdudu Abdallah, BBC.
Viongozi wa Kikristo katika eneo la kaskazini mwa Iraq wanasema wanahitaji ulinzi wa kimataifa, ijapokuwa jeshi la Iraq hivi sasa limeshawafurusha wapiganaji wa kundi linalojiita Islamic State. Jamii ya Wakristo walio wachache katika eneo hilo karibu na Mosul bado wanahisi wapo katika mazingira magumu kwa sababu wanaamini kwamba Waislamu wengi katika eneo hilo wanaendelea kuwaunga mkono wanamgambo wa Islamic State. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Kasisi Paul Fabeth anarejea kijijini kwao. Yeye anatoka katika kijiji cha Karamlesh chenye Wakristo wengi, sio mbali na mji wa Mosul. Yeye na wengine wote walikikimbia kijiji hiki baada ya kundi linaloitwa Islamic State kuchukua udhibiti wa eneo hili miaka miwili iliyopita. Amelichukua kundi letu la BBC kanisa ambalo alibatizwa wakati alipokuwa mdogo na ambako sasa yeye ni kasisi wa kanisa hili. Wanamgambo wa Islamic State wamefanya uharibifu mkubwa sana, uharibifu uliofanywa kwa mpangilio. Nia ilikuwa ni kutokomeza Ukristo kabisa kutoka katika eneo hili.
Kwangu mimi kila kipande cha kanisa hili lina maana kubwa kwangu na maishani mwangu. Hivyo nilivyorejea hapa na kuona kila kitu tulichofanya ili lionekane vizuri kimeharibiwa, hakika ni jambo la kusikitisha na hata kunikasirisha.
Kijiji hiki kinafungamanishwa na Ukristo tangu miaka ya 18,000 iliyopita. Na wakati nje ya baadhi ya makanisa kama hili yanaonekana kuwa yako sawa, lakini uharibifu umefanywa ndani ya makanisa.
Wakristo wa hapa wamekasirishwa sana na jamii ya Waarabu wa madhehebu ya Suni ambao walishirikiana na wanamgambo wa Islamic State, na Wakristo wengi wa eneo hili wanataka ulinzi wa kimataifa.
Miongoni mwa magofu ya kijiji hiki ni nyumba ya Kasisi Paul. Yeye anahofia kwamba bila ya kuwa na ulinzi wa kimataifa na kuwashtaki wale wanaounga mkono kundi linaloitwa Islamic State, basi Wakristo wengi waliokuwa wakiishi hapa hawatarejea tena. Suluma Kasim, BBC.
Katika habari za michezo, Real Madrid kumkosa mshambuliaji wake machachari Gareth Bale ambaye ameumia kifundo cha mguu na hata kuwepo katika El Clasico wiki mbili kutoka sasa. Je, Real watapona? Tutakuwa na habari hiyo na nyingine za michezo muda si mrefu. Hii ni London. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Nahodha wa zamani wa Liverpool na timu ya taifa ya England Steven Gerrard ameamua kustaafu kucheza soka baada ya kukipiga kwa miaka 19. Gerrard aliichezea Liverpool mara 710 na kushinda makombe 8 makubwa. Pia ameichezea England mara 114 akiwa nahodha mara tatu katika michuano 6 mikubwa. Alijiunga na LA Galaxy ya Marekani mwaka 2015. Alihusishwa na kupewa umeneja wa MK Dons ya hapa Uingereza, lakini amesema nafasi hiyo imekuja mapema mno. Mshambuliaji Gareth Bale wa Real Madrid atakosa El Clasico inayokuja mwezi ujao baada ya kujeruhiwa kwenye mchezo wa klabu bingwa Ulaya dhidi ya Sporting Lisbon. Bale amepata jeraha la kifundo cha mguu na atafanyiwa upasuaji siku ya Jumanne, na taarifa zinasema huenda asiweze kucheza soka kwa takriban miezi mitatu. Mchezaji huyu wa kimataifa wa Wales alisaini mkataba mpya na Real Madrid mwezi Oktoba ambao utampeleka hadi mwaka 2022. Mechi ijayo ya timu yake ya taifa ni mwezi Machi dhidi ya Ireland katika mchezo wa kufuzu kucheza kombe la dunia. Na katika tuzo za BBC za mchezaji bora sasa na Sadio Mane.
ambaye anafahamika kwa kucheza huku akiwa na tabasamu, lakini anakiri kuwa almanusura aache kulisakata gozi kutokana na baridi ya Ulaya na pia kukumbuka sana nyumbani Afrika. Lakini alipofika sasa, anawashukuru waliohakikisha ndoto yake haipotei.
Sadio was coming from, he began as a football player in our academy in Dakar, Generation Foot.
Sadio alianza kucheza mpira katika akademi iitwayo Generation Foot iliyoko Dakar. Ni pazuri na viwanja vizuri.
It's a wonderful place with wonderful pitches.
Comme ce qui se fait de mieux dans le monde.
Tunaongoza duniani kwa kile tunachokifanya.
Aider ces gamins qui sont vraiment laissés en rade.
Baadhi ya vijana wanaokuja hapa ni wale waliotelekezwa.
On reconnaît, on est un pays pauvre,
Sisi ni maskini, lakini tuna utajiri wa vipaji.
très riche en talent ici en Afrique. C'est moi qui ai lancé avec ma modeste personne Sadio Mané.
Ni mimi niliyemuinua kutokana na kile nilichokiona.
C'est moi qui est allé dans les sélections au Sénégal.
Ni mimi niliyempeleka katika timu ya taifa.
Personne ne le connaissait.
Hakuna aliyewahi kumsikia.
Pour lui dire attention, nous avons un phénomène.
Huo ndio mwaka aliosajiliwa na FC Metz.
L'année qu'il est allé au FC Metz,
He was arriving in winter.
Aliwasili majira ya baridi akiwa hajawahi kuona theluji, hakuwahi kuona baridi kali, na baada ya miezi kadhaa aliumia na hakuweza kucheza.
He never saw snow. He never knew such low temperature. And so after a few months, I think as he was injured, he couldn't play.
Did you ever feel like quitting, like going back to Senegal and saying, right, I've had enough, I want to go back home?
Uliwahi kutaka kukata tamaa na ulitaka kurejea nyumbani Senegal?
Yeah, the beginning in my head to go back home. It was to go back home.
Ndiyo, mwanzoni nilitaka kurudi nyumbani.
But I remember my first game also.
Nakumbuka mechi ya kwanza haikuwa rahisi.
It was not easy.
Baada ya dakika 25 nilitoka.
After 25 minutes, I came out.
Nililia siku hiyo baada ya mchezo.
I was crying this day after the game.
We had to give him this self-confidence to say, no,
Tulilazimika kumpa moyo na kumwambia ni jambo la kawaida, yaani ni kama mimi nikienda Senegal kila kitu kitakuwa tofauti kwangu.
that's normal. It's difficult. It would be difficult for me to come in Senegal. Everything would change for me. It would be the same.
When I was injured as well, he always talked to me, and it was as a father, he helped us so much.
Nilipokuwa nimeumia alizungumza na mimi, ni kama baba yangu, alitusaidia sana, namshukuru sana kwa kutusaidia.
I want to thank for all he did for us.
Our players here, when they have a problem, they go to their parents, their girlfriend, their uncle, their grandmother.
Wachezaji wetu hapa wakiwa na tatizo huenda kwa wazazi wao, wapenzi wao, watoto au hata bibi na babu zao.
He was alone. They need you not only as a coach, but as sometimes as a father, sometimes as a teacher, sometimes as a policeman.
Lakini yeye alikuwa peke yake. Vijana wanakuhitaji sio tu kama kocha, bali kama baba, mwalimu au hata polisi.
Moi, je trouve qu'il a beaucoup transformé les joueurs, Klopp, et je dis à Sadio, je pense que tu es vraiment dans le club qu'il te faut, parce que je pense que très honnêtement, ça va être un des tout meilleurs joueurs au monde, Sadio Mané.
Klopp kwa kweli amebadili wachezaji na Sadio, naamini hii ni klabu inayomfaa kwa sababu nadhani hivi karibuni atakuwa mchezaji bora duniani.
Et je pense qu'il met beaucoup
Pia nadhani anakula chakula vizuri na kufanya uamuzi bora, na hilo humpa mafanikio.
d'ingrédients, comme un bon cuisinier. Il met beaucoup de bonnes choses autour pour pouvoir réussir.
si on regarde Neymar, on regarde Messi, Sadio Mané a quelque chose.
Kusema kweli, ukimwangalia Neymar au Messi, Sadio Mane ana kitu ambacho hata Messi hana, kitu ambacho hata Neymar hana.
Il a quelque chose que Messi n'a pas. Il a quelque chose que Neymar n'a pas.
Pourquoi ce serait lui qui serait le premier? Parce que très honnêtement, dans tous les joueurs que vous avez nommés, celui qui a le plus de talent dans le dribble, dans l'élimination, donc dans le fait de faire aussi lever les foules, c'est quand même Sadio Mané.
Kwa nini ni yeye atakayeshinda? Kwa sababu kusema kweli, kati ya wote waliochaguliwa, aliye na kipaji katika kupiga chenga na kuhamasisha mashabiki ni Sadio Mane bila shaka.
Sadio Mane, mchezaji wa kimataifa wa Senegal na Liverpool, ambaye anawania tuzo ya BBC ya mchezaji bora Afrika pamoja na Andre Dede Ayew, Pierre-Emerick Aubameyang, Riyad Mahrez na Yaya Toure. Kupiga kura, ingia katika tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Mwisho wa kupiga kura ni Jumatatu Novemba 28. Naam, Tanzania imetajwa kuwa miongoni mwa nchi zinazovutia wawekezaji wa kigeni barani Afrika. Miaka ya karibuni imepokea wawekezaji wa juu kabisa wa kigeni katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kumekuwa na mtazamo tofauti kutoka kwa wawekezaji wa ndani kuhusu mazingira bora ya uwezeshwaji kutoka serikalini. Zuhra Yunus amezungumza na Askofu Charles Gadi, mmoja wa wawekezaji wa ndani ya nchi anayeshughulika na ujenzi wa majengo na hifadhi za wanyama. Kwanza, nini mtazamo wake wa wawekezaji wa nje?
Kitu kikubwa sana ambacho sisi wawekezaji wa ndani tunakiona kwa hawa wawekezaji wa nje ni kwamba hawa wawekezaji mara nyingi wanakuja na baada ya muda mfupi wanakuwa wameondoka, na kodi za serikali hazikusanywi vizuri kwa sababu wanakuwa wameuza share zao na serikali haina taarifa. Unasikia tayari management imebadilishwa. Kwa hiyo bado hatujaona faida kubwa ya uwekezaji wa nje kwa wawekezaji wa ndani.
Suala la uwekezaji limekuwa kipaumbele sana barani Afrika, lakini kwa suala la uwekezaji wa ndani unalielezaje kwa nchi ya Tanzania?
Kwa mfano, sheria nyingi zilikuwa zinawapendelea, ziliwekwa kwa ajili ya kuvutia, lakini hawakuwa waaminifu katika kuzitimiza hizo sheria, na wengi wao wamebadilisha majina ya makampuni, walikuja na makampuni na majina mengine, wamebadilisha majina ya makampuni, wamebadilisha management. Kwa hiyo unakuta vyombo vyetu hata vinavyokusanya kodi vinapata shida sana kuweza wamfuate yupi. Kwa hiyo nafikiri imefika wakati ambapo wawekezaji wa ndani waangaliwe sana, kwamba hawa wanaweza kuwa na faida katika uchumi wa nchi yetu kuliko hawa wa nje. Hata wanaobaki bado, hata hasa kwenye eneo kama la madini utakuta wanachimba mashimo, wanafanya vitu vingi sana ambavyo baadaye vitakuwa na madhara. Kwa hiyo bado uwekezaji wa ndani, wa nje kwa ndani haujaleta matokeo mazuri.
Unatofautisha vipi mwekezaji wa ndani na wa nje hasa kwa Tanzania?
Kubwa kabisa ni kwamba wawekezaji wa ndani hawajapata mitaji ya kutosha, na ni vizuri sasa serikali ikaangalia ni namna gani inaweza ku build capacity ya kuweza kuwafanya hawa wawekezaji wa ndani waweze kuwa na nguvu, kwa sababu unapoleta tu wawekezaji wa nje bila kuchanganya na wawekezaji wa ndani, hawa wa nje wamepewa nafasi ya kutoa kila kitu, wanakusanya faida, pesa, wanaondoka. Kwa hiyo lakini ukiwa na wawekezaji wa ndani ukawapa nguvu, watakuwa na faida katika taifa. Itengeneze mazingira mazuri. Kwa mfano hawa wawekezaji wa nje wanapata tax holiday, wana incentives nyingi, kuna vitu vingi vya kuwavutia. Sasa wametengenezewa mazingira hayo. Sasa hawa wa ndani ni vizuri wakatengenezewa nao mazingira ya aina hiyo.
Ni Askofu Charles Gadi huyo akizungumza na Zuhura Yunus. Na sasa tutizame mlichotuandikia kuhusiana na hatua ya Mexico ya kuajiri wanawake kupambana na ufisadi. Bigirimana Said, asante sana, umetuandikia kutoka Burundi. Rumonge unasema kwa asilimia kubwa watafanikiwa kuajiri wanawake kwa sababu wao ni afadhali kuliko wanaume. Milonji Lupambalo pia unasema hakuna mafisadi wakubwa duniani kama wanawake. Aziza Khamis anasema wanawake wengine ni waaminifu. Asante sana. Na Zuberi Magwe umenitweet hapo, unasema wanawake kuajiri wanawake sio njia sahihi, ni vyema itafutwe njia nyingine. Habari zaidi unaweza kuzipata pia kwenye tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Vile vile matangazo yetu ya radio yanapatikana hapo, hali kadhalika matangazo yetu ya TV. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo, tutakuwa tena hewani kesho. Usikose kuungana nasi na watakieni usiku mwema. Alamsiki.